Keli, nimekuja hapa kwenye malango yako kukusihi kitu kimoja tu. Mpango mlionao wewe na mganga Ndele, naomba uuache mara moja. Acha kutumika na mganga Ndele, Keli. Marehemu baba yako alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye hiki kijiji na aliyafanya mengi sana aliyo mema. Sasa angalia, usije ukawa tofauti. Mtoto wa kiume huwa analisi wanaume wa baba yake. Hivyo basi, acha kutumika na mganga Ndele, na endapo ukaendelea utapata matatizo makubwa sana. Wewe pamoja na familia yako wote mtaingia kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu mipango yenu inaharibu kijiji chetu cha Itumbi.
Kwani wewe ni nani?
Keli, mimi ni mimi, mimi ni kijiji na mimi ni wewe.
Wewe ni mimi?
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni.
Dadu. Karibu Kobelo.
Asante. Vipi mama yupo?
Hapana, mama ametoka.
Kaka je?
Naye kaka pia yupo huko anakomwagiliaga kila siku mazao.
Wewe. Sijui kama yupo unaniponza.
Hapana.
Diana, mwanamke mwenye bahati sana wewe.
Naambie.
Diana,
Naambie Kobelo.
upo
Nipo.
mtu ambaye unaenda kuwa na bahati yako kubwa. Ukijijiki watu watapata furaha kubwa sana. Shida ndogo ndogo zinaenda kukutoka Diana.
Unamaanisha nini?
Ujue kuna muda nawaza Kobelo, kwa nini mimi nimezaliwa peke yangu? Sina dada. Ningepata dada mabati kama haya makubwa makubwa, nami yangenipitia mashughuli wangu hapa kijijini. Nisikuchoshe Diana. Diana, unajua Kobelo ni mtu ambaye anaheshimika sana.
Haya Kobelo, mwenye majambo yake kijijini.
Sasa kuna jambo la elimu kuletea. Bahati yako kubwa sana kama kuokota ua la mkuyu. Mtoto wa mfalme wa kiume pekee ameona kwa nini aumize moyo wake kwa mtu ambaye anampenda sana. Kasema Kobelo, navyokujua kijana ambaye mashuhuri kijijini hapa, naomba nifikishie salamu zangu kwa Diana wangu. Akae ajue kwamba anautesa moyo wangu. Nikasema wewe ni mtoto wa mfalme, baada ya baba yako kufa, simwombei mabaya, utashika wewe kiti cha ufalme na yeye Diana atakuwa mama mfalme.
Umemaliza Kobelo?
Ngoja nimalizie. Kwa hiyo nikaona kwa nafasi hii Diana unaenda kuwa mtu wa maana, shida ndogo ndogo hapa kijijini zinakutoka. Sijui maji ya kupatikana kwa shida, kwa swala ya kula kula, mavifa, wewe Diana yanaenda kutupilia mbali kabisa.
Kama wewe unaona ni furaha mtu kuwa na mtoto wa mfalme, sio mimi. Yaani kwangu ni mwiba mkubwa sana. Afu jambo silolijua, mtoto wa mfalme simpendi hata kidogo. Kobelo, sasa kamwambia aliyekutuma. Uliko nituma yule mtu hataki na wala hakupendi.
Alafu mwambie aache kunifuatilia. Kwa nini anapenda kufuatilia maisha yangu? Alafu na wewe unayetumwa kila siku, koma kutumwa kwangu. Hakikisha unapokuja kwangu njoo na mambo yanayohusiana na kijiji, hayahusiani na mtoto wa mfalme. Naomba uende.
Diana, hii ni bahati.
Ninaomba utoke.
Komoni.
Dadu.
Mage, hizo taarifa zako nimezipata. Na hiyo tabia yako kumsingizia mdogo wangu sijaipenda hata kidogo. Yaani maneno yako, mdomo wako, umbea wako, wewe pamoja na huyo bwana wako, si rafiki yako. Si nikwambie nini mdogo wangu Mage? Jaribu kufumba huo mdomo wako. Maana hayo matatizo unajitafutia wewe, pia unatafutia sisi matatizo kwenye familia yetu. Na sio familia yetu tu, hata familia ya huyo Gumbwa. Hivi kwa mfano hayo maneno unayotangaza kwenye hichi kijiji, mfalme akija kujua au baraza la wazee likija kutambua hilo swala, unatoka si katika mazingira gani? Chonde chonde Mage. Hayo maneno yako unayosambaza hapa kijijini na kumsingizia mdogo wangu kwamba ndio amezungumza, sitaki kuyasikia tena. Hizo tabia zako wewe pamoja na huyo bwana wako ya kusema mdogo wangu Abigaili anasambaza hayo maneno kwamba Malkia anatembea na Gumbwa, sitaki kuja kusikia hayo maneno yote kwamba unamstaja mdogo wangu anazungumza. Chonde chonde Mage, umwambie pamoja na huyo bwana wako Kobelo.
Aka, mi wala hata sijasema. Hata nashangaa hata unavyoniambia.
Chonde chonde huo mdomo wako. Nikija kusikia tena kwamba unamzungumzia mdogo wangu ndo anasambaza hizo taarifa, ama zangu ama zako, tutakula sahani moja.
Komoni.
Dado. Mage, nimekuwa nikiimba kila wakati kwamba nakuhitaji. Tambua kwamba wewe ndo furaha yangu. Mage, sasa nimejua wewe ndo unayesambaza taarifa za Malkia kwamba anatoka na Gumbwa. Asa chaguo ni moja kati ya haya mawili. Utachagua ni lipi sahihi kwako? Utakubali kuwa na mimi au mimi nikamwambia Malkia kwamba unasambaza taarifa mbaya hapa kijijini? Une John Tiger Mwambanja, ikiboko kyangu kilina makete.
Gumbwa, nimekuja hapa kukuambia kitu kimoja tu. Kile kilichokutokea siku ile sio ndoto. Na okay, ukijua lile ni jambo la kweli. Wananiita mganga Baisa, mganga wa waganga. Nipo kwa ajili ya kuisaidia Itumbi yetu na kuomba kile unachokifanya kwa Malkia uache mara moja, maana kitakuletea madhara wewe pamoja na familia yenu.
Sasa kwa nini unaniambia mimi na sio Malkia?
Kwa sababu mimi ni mimi, mimi ni kijiji na mimi ni wewe. Nginja nginja hiyo inayofuata tunapoteana.
Abigail, nimekutana na Tiger njiani.
We, usiniambie kwamba ameniulizia.
Sio kukuulizia. Tiger anasema kwamba anatambua kila kitu kutuhusu. Tunaosambaza taarifa mbaya kumhusu Malkia.
Ko imekuwaje rafiki yangu?
Kanipa masharti mawili kwamba aidha mimi nikubali kuwa na yeye au akamweleza hizi taarifa Malkia.
Mage, kweli Tiger ndo kukwambia wewe hayo maneno?
Abigail, wewe ni rafiki yangu na siwezi nikakuongopea. Kwa nini nikudanganye? Tunafanyaje sasa?
Mage, kama Tiger anakutaka wewe, basi twende pamoja.
Sawa.
Kelly. Kelly. Komoni.
Dadu.
Kelly. Niko hapa ili kukuomba radhi ndugu yangu. Najua nimekukosea sana. Mimi pamoja na mdogo wangu. Naomba utusamee. Tumekukosea. Tumekushushia hadhi hapa kijijini. Kelly, tumekuwa tukisambaza maneno ya uzushi, maneno yasiyofaa. Yamekuwa ya kukutia aibu wewe. Tunakuahidi Kelly, hayatojirudia tena. Hautosikia chochote kibaya kwako. Maana mimi ndo chanzo cha kila kitu. Toka siku ya kwanza.
Kitu gani kaka?
Kuna siku nimekuona na Kelly sehemu. Wande, wewe unampenda Kelly. Ndugu wangu, najua kwa saizi umekuwa, umri wako huu sio wa kunificha jambo lolote, sawa? Lakini naomba nikusisitize kitu kimoja. Inatakiwa uwe na Kelly peke yake na sio na mwanaume mwingine. Pale ndo nilikukabidhi mdogo wangu ili muishi kwa furaha Kelly, nikiamini wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Lakini imekuwa kinyume na hivyo ambavyo mimi nilitarajia. Tusamee sisi wajinga na wakosefu tusiokuwa na akili.
Tunaokusumbua wewe, tunaokutangazia maneno mabaya hapa kijijini na kukushushia hadhi. Kelly, mimi naamini kwa sasa utampata mtu ambaye ni sahihi, atakayekupa heshima, atakayekupa furaha, mtakayeendana kwa kila kitu, na kuahidi hayatojirudia tena kwenye maisha yetu. Asante.
Yaani Mwakinego kuniomba radhi mimi, mzee wa uga Keli. Sawa.
Komoni.
Dadu.
Hivi Tuku, unajua kinachoendelea hapa kijijini?
We, funga mdomo wako. Sasa hivi kijiji kimeingia katika shida. Acha kuleta mdomo wako. Watakukamata, na wakikukamata wanakupeleka kwa mfalme. Unaelewa kinachotokea ni nini? Kwa mimi hayo mambo sitaki. Niache.
Lakini Tuku, si tupo tu wawili hapa, kwani nani anatuona?
Wawili? Wawili? Wawili hapa. Siri inagundulika. Tunaweza ukasema tuko wawili, kumbe kuna mtu anachungulia huko nyuma na kuibia siri. Unaweza kwenda. Ila kwa sasa nakushauri, bora nikufundisha hata kuwinda. Unaona ukame huo? Unaweza hata ukapanda panda tu vitu, ukachota tu maji ukapanda panda. Lakini mambo hayo mimi niache. Acha mimi niende kuwinda bwana. Kwa heri. Bye.
Komoni.
Dadu, baba, mbona unaniinamia baba? Hii heshima itakiwa nikupe wewe. Inuka baba bora. Eh? Safi sana. Allah. Taarifa zako nimezipata na ni taarifa za kushangaza. Inasemekana wewe ni baba yangu ambaye unataka ule ufalme, mlee dadangu lakini unilee na mimi. Hongera sana. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo mfalme ajaye na ni mtoto wa mfalme pekee ambaye anapendwa. Hata siku moja sijawahi kutoa adhabu kwa mtu yeyote hapa kijijini. Lakini nashangaa na kwenda kumpa adhabu baba yangu, na utakuwa wa mfano. Nitakupa adhabu na utakuwa wa mfano. Tangu nizaliwe kwenye hiki kijiji sijawahi kumpa mtu yoyote adhabu. Samahani baba yangu na kufokea.
Ni jazba tu. Allah, Allah,